Majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Lucy Sangu. Nipo ofisi ya DTO wilaya ya Polisi Mbalizi, upande wa usalama barabarani. Hapa tulipo ni eneo ambalo linaitwa Mlima Iwambi au mteremko wa Mbalizi. Ni sehemu ambayo ajali zilikuwa zinatokea mara kwa mara. Ni sehemu ambayo ina changamoto hususani katika mambo ya usafiri wa barabarani. Kama ukiangalia hapa ni mteremko mkali sana na vile vile kuna kona. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kama ajali ikitokea kidogo inakuwa ni hatarishi. Na kama mnaona hapa nyuma yenu kuna magari makubwa ambayo yamesimama. Hii imetokana na nini? Hapo nyuma kwa hatuna programu ya kupitisha magari madogo na makubwa. Sasa tulivyoona kwamba ajali zinakuwa nyingi, tukaingia na hii programu ya kupitisha magari madogo peke yake na makubwa peke yake, ili hata ikitokea tatizo madhara yasiwe makubwa sana, yani majanga yasiwe makubwa. Kwa hiyo kama mnavyoona sasa hivi hapa tumesimamisha magari makubwa, madogo yana flow kutoka juu kushuka chini na vile vile kutoka chini kwenda juu. Na baada ya muda askari wanawasiliana ili kuweza kuruhusu magari makubwa peke yake yaweze kupita. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kidogo ni hatarishi. Na ndio maana mara nyingi tunawapa elimu madereva kwamba hapa kama ukikuta magari makubwa yamesimama, basi na wewe simama kama una gari kubwa. Kama magari madogo yanasimamishwa, basi na wewe kwenye gari ndogo simama, ili acha magari mengine yaweze kupita. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni hatarishi na askari tuko makini sana katika kulisimamia eneo hili. Ujenzi wa barabara ukija utarahisisha, kwa sababu utatupa nafasi, hata utawapa nafasi madereva, kwa sababu ukiona hilo eneo licha ya mlima vile vile ni eneo ambalo barabara iko nyembamba kidogo. Kwa hiyo barabara itakapotanuka kidogo itarahisisha hata magari kupishana kwa vizuri zaidi.
Hapa tulikuwa tunafanya mahojiano kidogo na officer wa trafiki. Sisi tunapofanya usanifu tunaangalia vile vile na zile changamoto za ajali. Tukianza utekelezaji wa mradi huu tunatazamia ajira za vijana wengi sana. Huu mradi unaweza ukabeba takribani sio chini ya ajira za Watanzania 1000. Kwa hiyo tunawasihi vijana mnaoishi katika maeneo haya, kwanza afya zenu mziweke vizuri. Baada kama miezi 6 tukimaliza design, tutaanza na ujenzi na tutawahitaji nyinyi sana. Bila nyinyi hatutakuwa na mafanikio katika ujenzi wetu. Asanteni, ni hilo tu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Tito Yohana Wanyangala. Kwa jinsi ambavyo mmetuelekeza, mnatoa elimu, nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi kama endapo barabara itatatuliwa, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli hali imekuwa si nzuri sana, kuwa barabara ndogo, kwa kweli hali sio nzuri sana, maana ajali inapokuwa imetokea maafa makubwa sana yanatokea, na hili ni la muda mrefu sana, limekuwa likituathiri sana, tukipoteza watu wengi sana. Sasa endapo barabara itatuliwa kidogo, nafikiri ajali zitapungua kama si kuisha. Inapokuwa imetokea wanatengeneza barabara alafu ikaonekana kwamba katika maeneo haya vijana ndio wanaohusika katika vibarua, itakuwa ni nzuri zaidi kuliko kutoka watu kutoka mbali. Itakuwa ni nzuri zaidi kama tajiriwa.
Mimi naitwa George Anton. Kwa huu mradi waliotuletea kututanulia barabara hii, watakuwa wametusaidia sana. Kwa sababu saizi hapa tunavyopita tunapita kwa tabu sana, ni mpaka tunapita kwa shift. Ukijikuta shift imekukuta ya malori, wewe unapandisha, sisi tunaendesha bajaji unapandisha, ni changamoto kupishana pale. Kwa hiyo kwa hili tunaona serikali imetukumbuka. Tunashukuru sana kwa hiyo kututanulia barabara. Kwanza inatupotezea muda kwa sababu hapa tunakaga dakika almost, unaweza ukakaa dakika 10 mpaka 15 unasubiria kwanza shift ya kushusha ishe ndio mwanzo wa kupandisha. Wakati mwingine unakaa mpaka 30 yani kutokana na wingi wa magari. Sasa hii hapa kwa sisi ambao tunakimbizana kutafuta riziki inatupotezea muda sana na inatushushia uchumi wetu.
Mimi ni mhandisi Jonas Magoti Matete ambaye ni mwakilishi wa Kaimu Manager TANROADS mkoa wa Songwe. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai na kutupa ulinzi kwa muda wote ambao tumezungukia mradi huu. Lakini pia nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka mkoa wa Songwe Kutuletea mradi huu wa kimkakati ambao unakuja kufungua njia za kiuchumi na kimaendeleo kwa ajili ya watu wa hii kanda ya kusini. Mradi huu umekuwa ni wa kimkakati na umekuwa ni kama umekuwa ukisubiriwa kwa sababu barabara hii imedesainiwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo zile design parameters zimekuwa za muda mrefu. Kwa hiyo tumekuwa na msongamano wa magari ambao sasa mradi huu unakuja kuondoa huo msongamano. Na mradi huu sisi unapita mkoa wa Songwe kwa kiasi cha kilomita 80. Unaenda mpaka Tunduma ambako ni mpakani, ambako ndiko magari yanakoelekea na yanakotokea, ambayo ni magari katika huu ukanda wa COMESA au SADC. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana ujio wa mradi huu. Sisi watumishi wa TANROADS mkoa wa Songwe tutatoa ushirikiano wa hali na mali kulingana na nafasi zetu kwa namna tutakavyoshirikishwa katika utekelezaji wa mradi huu, na hatutakuwa nyuma katika kuweza kutoa msaada wa hapa na pale kwa mkandarasi na hata kwa watumishi wenzetu wa TANROADS makao makuu watakapokuwa wamekuja huku, watakapohitaji msaada wa aina moja au nyingine kulingana na taratibu na sheria na kanuni zinavyosema. Kwa sisi tuko tayari kushirikiana nao.